Wananchi hao bwana, New Amaan Complex imependeza kama unavyojionea. Bwana, usafiri maarufu hapa Zanzibar ni Vespa hizi. Kwa nini Vespa hizi na sio pikipiki nyingine?
Kwa sababu Vespa ndio utamaduni wetu wa Zanzibari.
Okay.
Unapokwenda sehemu kuna utamaduni wake. Ukienda visiwani bara kule wana utamaduni wao, pikipiki, bajaji ziko nyingi, lakini huku utamaduni wetu bodaboda zetu ni kama Click, Vespa, hiyo ndio utamaduni wetu.
Na hichi kinaweza kikatoboa kama kilomita ngapi yani?
Hizi naweza kuambia kilomita 70 unaenda wewe. Kwa sababu
Kwa hiyo hapa wewe umetoka zako nyumbani, umekuja zako Amani.
nyumbani kwa leo umeshazunguka, nikwambia Zanzibar nyingi. Nimezunguka mpaka kafika Saje hivi. Kwa sababu umezunguka Kibweni, ngeza kwa Mahonda, leo umeenda Mahonda na hii pikipiki. Angalia kilomita za Mahonda mpaka uwanjani hapa.
Bwana. Hii yote umekuja kumfuata hapa Young Africans, umekuja kumfuata mwananchi mwenzio. Bwana, kwanza kitu gani ambacho kimekuvuta mpaka uje Amaan Complex leo?
Kwanza vizuri, game kubwa, uwanja mkubwa, inachezwa ndani ya Zanzibar, visiwa vya marashi. Kwa hiyo kwanza ni furaha yangu mimi kuona hii mechi kuletwa hapa.
Okay.
Inapo sana hao wanacheza bara, taifa, Chamazi, lakini leo tumeletwa Zanzibar. Kwani tusifurahike na tusijumuike na wenzetu wa Tanzania bara na visiwani? Lazima tuwe pamoja.
Watani zako, kuna watani zako wanaosema kwamba hii mechi bwana haina mvuto. Unawaambia nini?
Maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. Ukikosa huna la kusema, utatapatapa tu. Iweje kama yeye atasema hivyo na sisi tutasema yako haina mvuto? Kwa sababu pale pale aweza akapigwa na akaondoka katika mashindano. Sisi tunatinga, tunaendelea mbele.
Okay. Bwana, mimi najiuliza swali hili kila siku. Zanzibar mashabiki wa Yanga mbona wanakuwa ni wengi sana? Shida ni nini? Au ndo mmerithishwa hii timu?
Timu pendwa. Timu pendwa. Kitu kinachopendwa hakijifichi. Kitu kizuri hakijifichi bro. Sisi unavyoangalia Yanga, kama moyo wako umemia kimapenzi, unaburudika kwa Yanga na hasira zote zinaisha. Unakuja mtoto wako, basi tusameane mpenzi wangu. Mambo yanaenda. Yanga hiyo. Hizi burudani hizo utapata wapi?
Bwana, leo watani wenu wanasema kwamba kuna meza inapinduka hapa bwana.
Hayo ni maoni yao. Sisi tuna maoni yetu, yao ni maoni yao. Kwa maoni yake mwache achukue maoni yake, maoni yetu sisi tuache tuchukue maoni yetu sisi.
Okay.
Yeah.
Bwana, dakika 90 leo unategemea nini?
5 bila.
5 bila.
5 bila.
Unataka kumfilisi mama?
Hiyo ni 5 bila. Mama hafilisiki. Nchi ya mama hii hawezi kufilisika.
Okay.
Iweze na mabilioni mangapi kajenga uwanja, magoli 5 atafilisika? I not, hiyo haiwezekani.
Basi sawa, bwana, mimi nikutakia kila la heri, tukutane baada ya saa 2 na dakika 15.
Inshallah.